Mawigi wa Yanga. Vipi?
Ni kwanza hii game imenifurahisha ndugu yangu. Niwaambie ni ukweli. Nimetoka Zanzibar, break ya kwanza hapa ilikuwa.
Kwa hujafika hata nyumbani?
Sijafika hata nyumbani ninavyokuambia. Toka nilivyoenda Zanzibar kwenye game yangu, maana sisi tulipata shida sana.
Ndio.
Kaka nikwambie kweli. Yaani tumeteseka kwa hao watu kusema.
Ndio.
Ila kwa hii game ya leo mimi ninavyokuambia, hii timu wana kazi ya ziada ya kufanya. Hamna mchawi, wachawi wenyewe na wachezaji wao kaka. Huwezi kutangulia goli mbili kaka. Zinarudishwa ndani ya uwanja wako.
Ndio.
Wachezaji wao wenyewe.
Ndio.
Hamna kiongozi, hamna nini. Unaona wachezaji wao wanacheza chini ya kiwango. Mimi nilipata tabu, sasa hapa mimi naona saizi jamani burudani kabisa.
Au kushtuka walipopata goli mbili?
Kaka, mimi siwezi kushtuka kwa Simba atangulia goli mbili. Mimi nawajua walivyo.
Ndio.
Kawaida tu.
Unahisi walikwama wapi zaidi?
Yaani mimi naona walizidiwa ufundi, maana Mwarabu alitulia, hakuwa na pressure yoyote, ndio uliona mashabiki wao muda wote wanashangilia, hawana pressure yoyote. Wakacheza kwa kurelax, wakaconcede goli mbili, game imeisha sare.
Ukizungumzia hivyo, lakini tumeona wachezaji wao wapya ambao wamecheza katika mchezo wa leo na walikuwa na impact kubwa, lakini bahati isiyokuwa nzuri kwa upande wao wamefanikiwa kupata sare. Ukiwazungumzia wachezaji wao ulionaje kwanza?
Kwa mimi kwa huu usajili wao kuna mtu anaitwa Gueye. Yule Irogo kweli tunasema mvaa shanga, ila yule mchezaji wapo, nisiwe mnafiki, mtani yule kapata mchezaji, ila sema wale wengine ndio wao wanaiangusha timu, ila kwa Gueye na wapa kongole Mangungu mitano tena.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kwamba kwa goli Mangungu
Nakwambia nawapongeza kwa usajili ule. Yaani kama wanaona hivi dirisha kubwa wafumue timu, si mbona tulihangaika sana kaka. Sisi timu tulibomoa tukaleta hadi Wakongo 8 tukaambiwa tunafungua bendi, uongo. Ila wale wale wakasimamisha ile timu, ila hawa kutimuana waoga, wana Simba waoga. Fanyeni kweli, kuwa kama Yanga pale pale kibovu fanya jambo, pale pale kibovu fanya jambo. Sasa hao wakija wananong'ona, wanakaa vikao, wanabishana na Yanga si huku nje. Wewe unabishana na mimi? Nenda kwa uongozi, piga kelele kwa wachezaji wako, fanya kweli, timu itasimama. Wewe ukibishana na mimi ukanipiga Yanga hapa, wewe unafikiri timu inabadilika nini? Kibu ndio atafunga
Kwa unawashauri kwamba wabomoe sajili zote walizofanya?
timu ile ya kuvunja. Kaka, mimi nakwambia kuna usajili mwingine sio kukosea mpira.
Ndio.
Kibabage mimi namtoa kwangu, alikuwa sabu, sio mchezaji wa kutegemea. Timu kama Simba timu kubwa, unaona sio mchezaji yule wa kusema wa kutegemea.
Ndio.
Inahitaji kabisa mchezaji, ingia front, chukua mchezaji wa gharama kubwa unamleta.
Ndio.
Sio hivi kuhangaika, mnagombana leo Yanga nikiongea hiki na sehemu nikiongea hiki. Wawe serious mashabiki wao.
Shukrani sana.
Pamoja sana.